Na sisi wenyewe pia vijana tumekuwa ni sehemu ya kuharibu ajira tunazozipata. Kwa kikubwa ni kubeba ule uaminifu. Mtu leo akakuamini akakuweka kwenye ofisi yake, kuwa mwaminifu. Umepata sehemu unataka kwenda, mwage. Mzee Mtewele, nakushukuru umekaa na mimi wiki 2, umekaa na mimi miezi 3, kuna mahala nimepata, naomba nikajaribu maisha mengine. Kwa sababu unakuja hauna kitu, mtu anakuamini kwenye kampuni anakuchukua, lakini siku ukipata sehemu unaondoka azifu itengeneza ugomvi hapo ulipokuwa. Kwa inakatisha tamaa vijana kuendelea kuchukuliwa kwenye sekta binafsi. Lakini pia unamweka mtu anageuka kuwa dalali wa bidhaa za mwenye mali nje. Kwa ni lazima vijana ambao tunaingia kwenye soko la ajira lote, la serikali lakini pia la sekta binafsi, tuweze kuzingatia uadilifu na uaminifu kwa waajiri wetu. Lakini na kitu cha pili ni lazima tuweze kubadilika, kwa sababu kila Mtanzania anayepata mtaji mkubwa kwenye uwekezaji anafikiria kuajiri mtu kutoka nje, hamwamini Mtanzania mwenzake. Sasa lazima vitu vyote kama vijana pia tuone tunajikoka tunazungumza. Lazima kama vijana tujikoka tuzungumze. Na pia tuna watu ambao fanya kazi, analipwa mshahara, anachezea mshahara. Tumeanza kuwapata sasa anaochezea mshahara na anayechezea kazi. Kwa hawa watu wawili sasa tumeanza kuwapata. Unampata mtu leo unamwajiri, anashinda kwenye pombe, asubuhi anakuja na hangover, anakuja saa 4 kazini, baada ya saa 1:30. Leo anasingizia nilikuwa naumwa, kesho nimefiwa, kesho kutwa nilipata dharura. Mwisho wa siku inakatia tamaa, mtu anaona atafute Mfilipino aje mwajiri kwenye kampuni yake. Kwa kweli nimeona hapa ni vijana, tuzingatie sana swala la kuweza kusimama kwenye misingi. Unafanya kazi ya mtu, beba uaminifu. Unafanya kazi ya mtu, kuwa mwadilifu. Jiheshimu, heshimu mahala ambapo panakupa mkono wako kwenda kinywani. Kwa hiyo ni waelezo, lakini nimpongeze Mtewele kwa sababu uthubutu ambao ameufanya Mtewele kwenye sekta binafsi Njombe ni mkubwa. Sasa ninyi ambao mnapata nafasi kufanya pale, jifunze kwamba kuna siku mimi nitasimama kama huyu. Hauwezi kuwa kama yeye, lakini wewe na mahala pa kuanzia. Sio kwenda pale ukafikia kwenda kuiba, unaenda pale unaenda kuharibu kazi, unafifisha moyo wa watu kwenda kuchukua vijana wengi. Otherwise tunawapongeza.